Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka toka ziara za Paul Makonda, katibu wa NEC itikadi na mafunzo ya CCM Taifa, akiwa anazungumzia kuhusiana na ziara zake, lakini alikuwa anawataja zaidi sana Chadema, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitaja Chadema ni kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Lakini kwa hii ya leo amezungumza mengi sana ambayo wewe ulikuwa huyafahamu kuhusiana yeye. Amesema kwamba sina sababu ya kugombana na upinzani, udhaifu wetu ndio nguvu. Kwa hiyo yale ambayo ameyazungumza zaidi Paul Makonda katika kikao ambacho kimekaliwa na watu mbalimbali, amesema kwamba hiyo ndio ambayo sababu hawezi kugombana na vyama vya upinzani. Tumtazame hapa Paul Makonda akiwa anaelezea kile ambacho amekisema yeye kwa kupitia mdomo wake. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na ndio maana mimi katika mikutano yangu yote sina sababu ya kugombana na wapinzani. Siwaoni kama ni sababu ya kutunyima sisi ushindi. Hata yale wanaoyasema yanayopata nguvu, yanapata nguvu kwa sababu ya udhaifu wa watu wetu. Hata yale yanayowafanya wao waaminike huko mtaani, wanaaminika kwa sababu ya udhaifu wa watu wetu. Lakini watu wetu wakiamua kufanya kazi kikamilifu, wewe pata picha tu, afisa ardhi anakuwa afisa ardhi mteule, anapewa ofisi, anapewa na watu chini yake, hatoi hati, alafu anaenda kuuza maeneo ya watu wengine, anatengeneza migogoro zaidi. Kwa hata ile migogoro aliyoikuta haimalizi, na yeye anazalisha migogoro mingine. Hapo anamtafutia kura Daktari Samia au anamharibia kura zake. Hasa kazi yetu kama chama tunapita kuwabaini hao watu, na ndio maana tunataka sana mikutano ya hadhara ibadilike, isiwe ni ile mikutano ya hadhara ya kufika kuwahutubia watu na kuondoka. Tunataka ile mikutano yetu sisi kama idara yetu ya uenezi ni ya kuwasikiliza wananchi, mnatupa picha halisi. Jana tumefahamu kwamba Katavi kuna changamoto ya kufanya dialysis ya figo. Mashine zipo, watu inabidi waende wakatibiwe Mbeya. Gharama yake mtaalamu hapa hapa Katavi katuambia ni mara tatu ya gharama kama mtu angetibiwa hapa. Piga mahesabu, huyo mwananchi ambaye anaikosa huduma hapa anaenda mpaka Mbeya. Sasa nawaza tu, kwani sisi tulikosea nini kuzaliwa huko? Ukimwambia tumeboresha huduma, huyo anakuelewa? Hasa yako mambo ambayo sisi hasa tuliopata fursa za uongozi, kila kunapokucha tafuta kufanya jambo jema linalomjenga bosi wako. Tafuta kufanya jambo jema linalompa heshima kiongozi wako. Tafuta kufanya jambo kiasi kwamba kiongozi wako akipita mtaani waseme naam, yule kiongozi mzuri, uwepo wake mambo yamenyoka. Lakini ukiwa huko sehemu wewe ndio kikwazo na kutafuta nafasi. Unajua kwenye siasa watu wakiteuliwa huko kwenye siasa, badala ya kufanya kazi aliyoteuliwa anatumia ile nafasi aliyopewa kutafuta nafasi nyingine. Hasa mkuta kutwa yuko kwenye vikao, akipita kama anavyopita hivi, badala ya kutengeneza mtandao wa Daktari Samia na kumjengea heshima rais wake na mwenyekiti wake, anaanza kutafuta mtandao wake. Hasa pia na kwenye utumishi wako hivyo hivyo, mtu akapata kazi, badala asaidie idara iende vizuri, anaanza kupambana kuwa yeye ndio mkuu wa idara. Yaani anatafuta namna ya kumwangusha hata mkuu wake wa idara apande yeye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.